Kwa jina naitwa Yasini Mohamed Ayubu, ni mzaliwa wa mkoa wa Lindi, nimezaliwa mwaka 1998 tarehe 7 mwezi wa kwanza. Lengo langu leo nileta hapa mbele yenu kukusimulia mkasa wangu ulionitokea. Wakati nipo Kilwa, ndoto yangu kubwa ni kuja kufanya kazi Dar es Salaam, lakini baada ya kupata kazi Dar es Salaam, kitu ambacho kilichonitokea ni baada ya kazi ni kifungo cha miaka 30 kwa kesi ya kusingiziwa kwamba nimembaka mke wa bosi wangu. Sasa ungana nami ili uweze kufahamu nimefungwa vipi na chanzo ni nini mpaka ikapelekea kusingiziwa kesi ya ubakaji wa mke wa bosi.
Tujifunze, lakini pia na watazamaji wetu wa Wananchi TV waweze kujifunza kile kilichokupata, na kwa namna moja ama nyingine unaweza ukawa umeokoa baadhi ya maisha ya watu.
Ndio. Ndio.
Ningependa kusikia sasa kwa ufupi, umeanzia wapi, umezaliwa wapi, umetokea wapi, na kwa nini ulikuja Dar es Salaam, labda kwa ufupi tu.
Sawa. Asante kwa kunipa nafasi. Mimi nimezaliwa mkoa wa Lindi, wilaya ya Kilwa.
Ndio.
Kwa jina langu naitwa Yasini Mohamed Ayubu. Ni mtoto wa 4 katika watoto wa 5 wa mama mmoja. Nimezaliwa mwaka 1998 tarehe 7 mwezi wa kwanza. Nilibahatika kusoma shule ya msingi kuanzia 2006 mpaka 2012. Nilifaulu, lakini mzazi wangu hakuwa na uwezo kunipeleka sekondari. Ilikuwa kipindi kile sio kama sasa, sekondari ni bure, kutokana alibakia peke yake mzazi wangu wa kike.
Ndio, ndio.
Baba yangu nilimpoteza.
Mm.
Baba nilimpoteza nikiwa nipo darasa la 3.
Mm.
Kifo chake kilitokana na ajali ya kugongwa na gari. Alikuwa anarudi kuangalia mpira, ilikuwa UEFA, nilisimuliwa tu, ilikuwa River na AC Milan.
Mm.
Maki babangu alikuwa mshabiki wa River.
Mm.
Alipogongwa na gari akapoteza maisha, tukaenda kumstiri kwenye nyumba ya milele. Niko nalelewa na mzazi wangu wa kike ambaye ni ndio mama yangu mzazi. Sasa baada ya kutoka shule ya msingi nikawa nimekaa tu kijijini pale, hakuna kazi yoyote inayoendelea zaidi tu ya kusaidia saidia mama ya kilimo ili tuweze kupata mazao pale kwa ajili ya kupata chakula.
Mm. 2012 hiyo.
Hiyo baada ya kutoka shule ya msingi sasa.
Ndio.
Nikakaa pale hakuna kazi yoyote, ilipofikia 2015 kuna ndugu yetu alikujaga muda mrefu sana huko Dar es Salaam kuja kutafuta maisha.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa kuna baadhi kidogo alijipata
Mm.
akarudi kule kijijini kwa lengo la kumtafuta kijana ili aje kumsaidia kazi ya duka la nguo Dar es Salaam.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa katika kutafuta vijana pale akaelekezwa kwamba
Mm.
aende kwa mama Yasini, kuna kijana anaitwa Yasini.
Mm.
Ni kijana tu yupo ana vile vikundi vile vya ajabu ajabu ana nini he.
Ana kazi. Ya. Vikundi.
Kaenda kuonana na mzee wake na mwenye kijana akielewa, basi utakuwa umempata kijana.
Mm.
Yule blaza hakutaka kuchelewesha alivyoelekezwa vile, akaja hadi katika familia yetu.
Mm. Mm. Mm.
Kuja katika familia yetu akakutana na mama.
Mm.
Mama akamuelezea, mama akasema sawa, mimi nimekubali. Sasa sitokubali moja kwa moja mpaka muhusika awepo.
Ndio.
Akamtafuta nini mdogo wangu ambaye kwa mdogo wangu wa mwisho baada ya mimi anazaliwa yeye.
Mm.
Akaambia nenda kamtafutie kaka yako mwambie kuna mgeni nyumbani.
Mm.
Atakwenda kumchukua nini yule Salima. Sasa akaja akanitafuta mimi akaniona. Kaka, mama anakuita kuna mgeni nyumbani.
Mm. Mm.
Kwenda pale nakutana na yule blaza, ananiambia Yasini, mimi nimekuja hapa nimeelekezwa kwamba nije hapa ili nikutane naye niongee.
Mm.
Mimi na shida ya kijana.
Mm. Mm. Mm.
Na kijana ambaye nilioonyeshwa ni wewe, unaweza ukanifaa. Nikamwambia ni mimi ndio. Naenda kukufaa kivipi sijakuelewa.
Mm.
Kana mimi nina duka la nguo liko Dar es Salaam wilaya Temeke.
Ndio. Ndio.
Sasa mfanyakazi aliyokuwepo alikuwa mfanyakazi wa kike.
Mm.
Sasa ameacha kazi amerudi mkoani kwao.
Ndio. Ndio. Mm.
Sasa duka nimelifunga kwa muda lakini sitaki kulifunga.
Ndio. Ndio. Mm.
Sasa mimi nilivyoelezewa vile kwamba Nakuja kuishi Dar es Salaam, na mimi nilikuwa naomba tu Mungu itokee siku moja nije kuweka makazi Dar es Salaam.
Mm.
Lakini sasa nilikuwa nashindwa kwa sababu sina ndugu yoyote anaishi Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Maana nilikuwa sijapata ile nafasi ya kuweza kuja Dar es Salaam zidi pungui kuiona tu katika television.
Mm. Kwa hiyo wewe ulikuwa na matamanio ya kuliona jiji
Nilikuwa na ndoto kubwa na shauku yangu kubwa kuja kuishi Dar es Salaam.
na wewe uliamini ukija Dar es Salaam sasa utakuwa na maisha ya aina gani?
Kuna baadhi ya watu tunaona katika television ambayo wana maisha mazuri, na mimi nilikuwa nasema siku moja nikija Dar es Salaam basi naweza nikaona nyumba, naweza nikapata nyumba.
Mm. Mm. Mm.
Yaani nikipata kazi Dar es Salaam, naweza kapekea nikapata nyumba yangu mwenyewe Dar es Salaam, nikapata gari, nikapata familia yangu.
Nyumba. Mm. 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 Mm.
Yaani hiyo ndo ndoto yangu kubwa sana iliyonipelekea paka nitamani kuja kuishi Dar es Salaam ili siku moja nije kuwa na makazi yangu na nije kuwa na familia yangu.
Mm. Mm. Na hivyo vyote uliviona kwenye televisheni.
Hivyo vote nilikuwa naona watu ambao kuna watu wengine tunawafuatilia kama wanamuziki, watu wa movie wale, jinsi maisha yao wanavyoishi katika movie mle, nilikuwa najua yale maisha ya movie ndio maisha husika.
Mm. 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 Okay. Mm. Na sasa uhalisia upoje
Uhalisia upoje baada ya kufika?
baada ya kufika Dar es Salaam sasa?
Sasa wakati sasa tulivyokubaliana pale nikaletwa, maana sikuja, nililetwa.
Mm. Mm, mm, mm.
Nikaletwa. Nilivyoletwa pale sehemu ambapo nilipokuwa naishi, nilikuwa naishi nyumba moja na bosi wangu.
Mm.
Maana niliambiwa utalala kwangu, utakula kwangu na utakuwa unafanya kazi.
Ndio. Mm. Ndio.
Sikuwahi kuambiwa kwamba mimi sikuwa na upeo wa kuuliza kwamba utanilipa kiasi gani mshahara.
Mm.
Sikuuliza iko kitu.
Mm.
Mimi nilichokifuata mimi kuja kuishi Dar es Salaam, kuja kufanya kazi. Hata kama ningelipwa shilingi 30,000 kwangu mimi ingekuwa ni nyingi sana.
Mm.
Sasa baada ya kufika sehemu ya kazi, wiki ya kwanza le wakanipeleka dukani.
Okay.
Akaniambia duka ni hili hapa.
Mm. Mm.
Tulilifunga kwa sababu mfanyakazi wa mara kwanza aliacha kazi kaondoka, ambaye ni mfanyakazi wa kike.
Ndio.
Sasa pale nikawa napewa maelekezo kwamba hii t-shirt utauza shilingi fulani, naandika kwenye daftari, shati unauza hivi na hivi.
Mm. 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 Mm.
Nikaandika suruali, mwisho wa siku nikazoea. Sasa ile baada ya kuzoea nikawa nakwenda mimi kama mimi dukani.
Mm.
Nakwenda saa 2 dukani, nafungua duka mpaka saa 3 narudi nyumbani.
Mm. Mm.
Na yule bosi wangu alinielekeza kwamba nikisha funga duka pale niende kwa wakala wa kibenki, naweka pesa ya mauzo ya ile siku, nachukua ile risiti nampelekea bosi nyumbani.
Mm. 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 Nisiti.
Na mimi huku naandika katika daftari.
Sasa okay, sawa. Sasa uhalisia wa maisha ambayo ulikuwa unaishi Dar es Salaam wakati umefika na yale ambayo ulikuwa unayatamani ilikuwa yani, ulifika Dar es Salaam maisha yalikuwaje? Ukiachana dukani pale, sehemu uliokuwa unaishi, sehemu uliokuwa unakaa ilikuwaje?
Ukitofautisha maisha niliyoishi kijijini na huku katika kazi, ni utofauti ulikopo kwa mkubwa sana.
Mm.
Kipindi kile niko nyumbani, kuna wakati unaweza ukaamka asubuhi ukakuta tumepikwa tu uji, hakuna kitafunio chochote kile.
Mm. Mm. Mm.
Wakati mnakunywa uji na miogo.
Mm.
Sasa lakini kipindi nipo Dar es Salaam nilikuwa nakula vyakula ambavyo hata nyumbani sijawahi kutaka kuviona.
Ndio kula. Mm.
Utofauti wa maisha ulikuwa ni mkubwa sana. Huku na kule, huku maisha yalikuwa ni mazuri sana.
Mm. Okay.
Japo ilikuwa sio maisha yangu mimi.
Mm. Sawa sawa. Kwa hiyo nini kilitokea baada ya hapo sasa?
Katika harakati za kazi pale, fanya kazi mwezi wa kwanza.
Mm. Ndio.
Fanya kazi mwezi wa kwanza. Kwanza pale sehemu nilipokuwa naishi, chumba nilichokabidhiwa, maana nilikuwa nimepanga nyumba ina chumba mbili, sebule na jiko.
Mm. Mm.
Chumba nilichokabidhiwa kilikuwa kina mkeka.
Mkeka.
Mkeka nikapewa na mto na shuka.
Mm. Mm.
Maana sikuweza kuja na shuka, nilikuja na nguo zangu za kawaida.
Mm.
Kile chumba hakikuwepo na kitanda, hata godoro hakikuwa nacho.
Mhm. Mm.
Nimelala mwezi wa kwanza, bosi wangu wa kiume akaniambia, Yasini, tunakupa 120,000. Yaani sio tunakulipa, tunakupa 120,000.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo ananiambia vile, mimi nikaona kama ananitania 120,000.
Mm.
Lakini mimi nilikuwa nasikia tu 120,000, sija kuziona mtu anazihesabu kufikia zile 12, 10,000 ziwe 12, sija kuona.
Mm. Mm. Mm.
120,000. Nikaona kama ananitania tu. Akanipa kweli pesa 120,000.
Mm.
120,000 kufanya kazi, kufika mwezi wa pili nikapata 120,000.
Mm.
Sasa
Na muda huo ulikuwa unalala sasa kwenye mkeka.
nalala katika mkeka, ni nalala chini.
Mm.
Yeah.
Sasa kupewa ile 120,000 ile mara ya pili,
Mm.
sasa huyu ni bosi wangu wa kiume, ni kama kaka yangu, tunaona tumezaliwa kijiji moja.
Mm.
Yeye ukiacha biashara ya nguo, yeye kazi yake ni dereva, ni ya malori ya mafuta, anakwenda Zambia, Rwanda, wapi.
Mm.
Sasa ilikuwa ameondoka.
Mm.
Mshahara wa pili napewa, yeye hayupo Dar.
Hayupo.
Nikamuomba ruksa yule shemeji yangu ambaye ni bosi wangu wa kike sasa.
Mm.
Kaambia shemeji, nataka nichukue pesa nikanunue godoro.
Mm.
Kuna godoro nimeziona pale zile futi 6 kwa 4 inchi 6 inauzwa 70,000.
Mm. Mm.
Nimechoka, mbavu zinaniuma sana, miezi miwili mzima nimelala hapa chini.
Mm.
Yule shemeji akasema ni wazo zuri Yasini. Sasa labidi nimpe taarifa kaka yako, lakini kuna kaka.
Mm.
Nimpe taarifa kaka yako. Akiruhusu sawa kanunue. Akampigia simu. Alipompigia simu ilikuwa hata bado hajavuka boda, bado alikuwa anakaribia Tunduma.
Mm.
Uko wapi? Ambaye niko hapa nakaribia na Tunduma. Hebu ongea na Yasini. Akanipa simu.
Mm.
Akamwambia kaka, huo mshahara wangu wa pili kuna pesa nitoe nikanunua godoro, nimechoka kukaa chini, kulala chini nimechoka.
Mm. Mm. Mm.
Akasema sawa, lakini haikuhitajika ununue wewe, sisi ni bitu inahitajika sisi tununue. Kitu nilikwambia utakula kwetu, utalala kwetu.
Mm. Mm.
Sasa kama umechoka basi kanunue, sisi tukipata pesa tutakurejeshea pesa yako.
Mm.
Akasema sawa. Nilipopata tu ile ruksa ile, mimi sikuchelewa pale, nikaenda kununua godoro nikaja kuliweka ndani.
Mm. Ulishachoka kulala chini.
Nilichoka miezi miwili mbavu zinauma.
Mm. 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 Kweli.
Nimelala pale sasa, nimekuja katika mwezi wa tatu,
Mm.
yule bosi wangu wa kiume ambaye ndio kakaangu alinishauri kama mdogo wake.
Mm.
Ananiambia Yasini, nataka nikushauri kitu kimoja. Ukiona kitakufaa utakubali, kama ukiona hakikufai utakataa.
Mm.
Nishauri kaka. Kaniambia nyinyi vijana mimi nawajua.
Mm.
Make yule blaza yule sio mdogo.
Mm.
Kumbuka kipindi kile kana miaka 40 40 hivi. Kama nyinyi vijana nawajua.
Mm.
Leo nafanya kazi hapa, tunakupa pesa, lakini nyinyi kuweka pesa hamjui.
Mm.
Mwisho wa siku utatumia pesa zako ovyo, ukatamani kuacha kazi urudi kijijini.
Ndio.
Alafu kule sasa itasemekana sisi ilikuwa tukulipi wewe.
Mm.
Ikaonekana kama sisi tumekudhulumu, familia zetu zikagombana, maana familia yake bado ipo pale kijijini.
Mm. Mm. Mm.
Sasa cha msingi nataka nikufungulia akaunti ya kibenki ambapo kila kifika mwisho wa mwezi tunakuwekea pesa zako, na pale utapokuwa na shida ya kiasi kadhaa tutakupatia.
Mm. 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 Mm.
Lile wazo lilikuwa ni zuri, nilifurahi sana kutokana na kipindi kile sikuwa na huo umri wa kusema labda ati ni kila mwisho wa mwezi niweze kutunza pesa.
Ndio.
Sikuwa nao kipindi kile, naanza kazi na miaka 17.
Mm.
Sikuwa na huo umri wa kusema kuweza kutunza pesa.
Mm.
Akasema sawa, mwezi wa tatu ule pesa ameniwekea, mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 6.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa kuja mwezi wa 7 katika kuwekewa mshahara wangu,
Mm.
kumbuka ile siku ambayo yule bosi wangu wa kiume ameipeleka mzigo Zambia.
Zambia. Mhm.
Amepeleka mzigo Zambia.
Mhm.
Sasa pale nyumbani nimerudi hivi usiku, na sebuleni pale nimemkuta kuna jamaa yuko pale kwa jina, yani kwa jina sikuweza kupata jina lake. Yuko sebuleni kwenye nyumba ile ya bosi wangu, ambaye ni kaka yangu na shemeji yangu.
Sebleni kwenye nyumba ya mm. Mm.
Amekaa pale anaangalia TV, yuko na taulo.
Okay.
Yuko na taulo. Nikamsalimia, kusalimia akanisalimia. Sasa mimi nikaa na mimi nimekaa kwenye sofa nyingine naangalia TV.
Mm. Mm.
Mimi nikawekewa chakula nikala nikaenda kulala. Sasa nilikuwa nasema yule ni mgeni.
Mm.
Sasa na yule mgeni, hii nyumba ina vyumba viwili.
Mm.
Hatuweza kulala chumba chochote zaidi ya chumba hiki. Si nilikuwa najua ni mgeni tu pale nyumbani.
Ndio.
Nilikuwa sijui nini kinaendelea. Sasa nimelala pale, kila nikiamka simuoni mgeni pale katika lile godoro nililala mimi.
Mm.
Nikatoka hivi naangalia sebuleni pale usiku sana, simuoni mtu wowote.
Mm.
Alafu katika mlango sasa, ule mlango wa blaza, ule mlango wa kaka, ndo naona viatu pale.
Ndio. Mhm.
Na vile viatu sio vya kaka.
Mm.
Sikupata jibu maalum pale, nikaendelea kulala. Nafika asubuhi hivi pale nyumbani pale, mimi waga si, yani ni kama tamaduni, sitoki kwenda kazini mpaka nifanye usafi.
Ndio.
Nafanya usafi pale sebuleni pale, kuna vyombo na hosha, ndo naondoka sasa.
Mm. Mm. Mm.
Huku nafanya usafi pale, na mwanamke anatoka chumbani.
Mm.
Anatoka chumbani maana vile vyumba vyote vile, choo sio cha ndani, choo Choo tuna share tu.
Mm. Cha nje.
Cha mume ndani, lakini ni chumba cha kaka ni hakina choo, choo tuna share wote.
Mm. Okay. Mm. Tuna share ndio.
Anatoka kule anaingia chooni. Nikasema huyo kaka amemuoa yule. Sasa mbona kuna jamaa mwingine anaenda pale anakulala kule?
Mm. Mm.
Nikajiuliza maswali mimi mwenyewe sikuweza kupata majibu yoyote.
Mm.
Nilipomaliza tu kazi ya usafi pale nikaenda kufungua duka. Usiku narudi, shemeji akaniita akaniambia, Yasini, kitu ulichokiona jana na leo asubuhi baki kuwa siri yako.
Mm. Okay.
Ananionya ambaye baki kuwa siri yako. Endapo nitasikia umefunua mdomo wako kumwelekeza mume wangu bado mimi kakaangu, sasa nitakufanyia kitu kibaya ambacho utakuja kukisahau. Sasa alivyoniambia vile nikasema sawa, sitosema chochote kile. Mimi nikaingia ndani nikalala. Tumeshiishi pale tena kama ndani ya wiki mbili hivi, kaka kule akawa amerudi, ambaye ni bosi wangu amerudi.
Nikarudi.
Kurudi sasa, akirudi akishapeleka gari service, anakuja kushinda dukani pale. Anataka afahamu ile jinsi ya makuzi yangu pale kijijini pale, maana alitoka pale mimi nikiwa niko mdogo, hata darasa la kwanza sijaanza.
Mm. Ndio.
Tunaongea ongea hivi sasa, yule mwanamke ambaye yule shemeji yangu akawa anajistukia kwamba kuna vitu mimi namuelekeza mume wake, anakosa amani ya moyo.
Mm. Nakosa amani. Mm.